Nyumbani, hebu jitahidi yule mtoto mjukuu wangu aweze kumtengenezea mazingira yawe na amani, asione kuna vitu alizungumza, nakumbuka siku ile. Nakumbuka leo.
Sawa sawa eh.
Hebu naomba msiendelee tena kumwathiri kisaikolojia. Kumbuka yuko shule na pia anasoma uhalisia wa maisha ambayo mnayoishi.
Mimi nakupenda sana mke wangu. Kama hapa miguuni hapa baby wangu. Niambie.
Oh.
Unajua nini? Angel, mimi nakupenda sana mke wangu.
Mimi hata siamini kama unanipenda. Maana kila siku ndio wimbo wako. Nakupenda, nakupenda. Ungekuwa unanipenda si ungekuwa unanisikiliza malalamiko yangu kwa mke wako. Mke wako anifanyia vitu vya ajabu. Kila nikikwambia hata unasikiliza. Hata umpigi, umwadhibu. Basi kama ndio vipi umuache, maana mimi ananinyanyasa kama nini.
Usione mimi haya mambo anayokufanyia mimi simsemi. Namsema na wakati mwingine nampiga mpaka makofi. Umeelewa eh? Lakini sio kila kitu unachokifanya wewe uweze kuona ndani ya macho yako.
Siwezi kuamini kitu kama hicho. Kwa sababu wewe mwenyewe leo una siku ngapi hapa mwanamke wako hujamuona? Ana siku ya pili leo. Haonekani na wala wewe mwenyewe hujui hata wapi alipoenda. Kama kaenda kuniroga, mimi nife, wewe unajuaje? Yaani hapa nimekaa mlango sina hata amani. Na mke wako mwenyewe anavyoonekana ni mshirikina kama nini. Mimi hapa nakaa hata sina amani. Na kushangaa tuna kazi kumng'ang'ania. Umwachi wala nini?
Umesikia?
Unataka tu mpaka aniue.
Mimi nimekuelewa. Amini mimi nakupenda. Sawa eh? Na hawezi kukuloga. Umeelewa?
Konda kuamini vipi? Mwache basi.
Nitamwacha. Na chochote ambacho anachokifanya, yeye akiloga na Mwenyezi Mungu naye yupo, anatia mguu wake kwa hawezi kufanikiwa.
Utamwacha kweli?
Namwacha, usijali wa nini. Sawa? Ila sio kwa haraka unavyotaka hivyo. Umesikia bibi wangu? Umesikia? Sio hivyo basi. Sawa.
Hivi mama, vipi kuhusiana na kuvuna ule mpunga?
Be. Utaweza mwanangu, mtu wa mjini wewe.
Mama, yani safari hii nitajikaza yani mpaka nipate gunia moja zai ya kale wati.
Kweli eh?
Eh.
Ngoja nimuulize mjomba kama wote. Maana watu wa mjini nasema walimagi.
Wewe ushasikia mjomba wako kavuna hapo kuna nini?
Eh.
Sasa kweli dada, eti mjomba wewe kusaidia tu upate gunia moja la zai. Je, ukikaa mwezi tumaliza yale mashamba, siondoka na gunia 10.
Hamna mjomba, mimi si nimekwambia gunia moja tu. Eh, tena hivi zai anavyopenda wali. We. Wewe lipalipa mahali, si ndio unamuona sasa hivyo. Si watakosa mchumba, mimi nitakunyima.
Ah, basi tuta.
Kuna wengine jamani.
Mama, shikamoo.
Baba.
Zako.
Nzuri.
Ndio. Right. Mama.
Be.
Leo hapa mkujaje?
Eh. Ana siku ya tatu, wewe ulikuwa wapi?
Sawa mama. Mimi najua hapa leo ni nyumbani kwake. Lakini leo ni mwanamke wangu. Anapaswa kila sehemu anapotaka yeye kwenda lazima mimi aniage. Mbona kaondoka nyumbani bila kuniaga?
Kwani akija kwangu unakasirika?
Mama, sio kama nakasirika. Lakini sasa sisi watu mnaagana.
Ah ah. Kama kuagana hapa ni kwake. Leo ikaja nyumbani kwake kwa mzazi wake. Yaani huyu kaja kwa mzazi wake, huwezi kumwambia kajaje. Hapa ni kwa mamake. Je, wewe Kigobora, mimi sio mamako? Paka mwambie Zai ye huyu kajaje leo. Kwanza ni nani yule pale aliyokaa?
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Shikamoo mama, yule nani? Niambie Kigobora, yule ni nani?
Au ndio ile chafujo fujo anayesababisha nasikia uko ndoa ya mjomba inavunjika. Inawezekana ndio.
Sijui, atuambie Kigobora.
Ndio yeye mjomba.
Eh?
Ndio yeye.
Mama, mimi ni mke wangu. Na hata hivyo nilikuwa nimekuja hapa, sikujua kama leo yuko hapa. Lengo kubwa ni kutaka nikujulishe kwamba ni mka mwanao yule.
Yule sio mka mwanangu, angalia nguo hizo zivaa za aibu tupu. Mimi mkamwana mjua huyu mwanamke wa ndoa.
Mama, usimhukumu.
Ananabisha huyu, angalia mbato na ile chupi au mbato.
Mama, usimhukumu mtu kwa sababu ya mavazi, lakini anaweza kuwa na heshima nzuri.
Umeona mama? Eh? Umeona? Mimi kila siku huwa nakwambia. Naona huyu mtoto wenu hana hata adabu hata mbele yenu.
Mjomba, kwa nini unashindwa kutengeneza mazingira ya heshima? Hivi yani mpaka dada inafika hatua naona kitu kama kile. Nini kitu cha kipumbavu? Mimi nataka niulize swali mjomba. Usijitetee chochote. Taarifa ya yule tunayo, kila kitu tunafahamu. Tunafahamu kila kitu. Hakuna chochote tutakachokizungumza hapa tofauti ambaye sisi hatujui.
Ndio maana tu ulipofika ukaanza kugomba. Hujajua huyu kaja lini na kaja kwa sababu gani, na tumekaa hapa tuna amani tu. Hilo unaanza kulianzisha tena. Eti wewe binti. Wewe si umeolewa wewe? Unajikanyaga nini jibu? Wewe si umeolewa? Umeona dada? Hapo hebu naomba tuambie. Hapo ulipo una talaka? Umeona? Sasa mimi nafahamu dada, kwa mimi kama mimi. Wakati mwingine niseme kwamba mimi ni mtu wa kiroho. Hata huko chuo tuliko tunajifunza mambo mengi. Tunajua kwamba mwanamke anastahili kuolewa bila talaka, labda ni yule aliyefiwa na mumeo, na maanisha mjane. Hata maandiko yanazungumza. Jomba, sio utaratibu mzuri ambao unaleta ndani ya nyumba hii kabisa.
Lakini mjomba, nilikuwa nafanya mpango wa kufanya utaratibu huo.
Mpango uanze kuvuruga kwako ndio ulete utaratibu. Ushavuruga tayari kila kitu. Tunajua, tunafahamu mjomba.
Lakini makosa mjomba ameambiwa watu.
Kwani ni nani huyu? Naona mwanamke amekuja kama hivi kanivalia mbato. Kigobora, huyu ni nani? Kwani anaheshimu mimi mzazi wako wewe? Ananivalia mbato. Nishakwambia nipo kwangu ondoka. Mpaka sasa sikutaki nyumbani kwangu.
Ndio.
Mimi najua mkamwana nimeoa kwa ndoa, wewe sikujui. Mpaka sasa mbele sikutaki, nenda kwa wazazi wako, leta talaka nione mimi hapa. Si uende?
Lakini mbona mnafanya vitu kama hivi jamani? Eh? Mnamshambulia mtoto watu namna hiyo mama. Si aibu kwangu jamani. Haya, twende.
Nenda bwana.
Ila mjomba mlichonifanyia
Mjomba.
Nafa asifike tena wewe.
Vipi, mbona unanitoa ndani haraka haraka hivyo hivi unanitisha? Kuna nini?
Wewe acha tu. Watunu, mimi nimekuita hapa, nimekuita kule kutokana na umati wa watu. Siwezi kukwambia kitu kwa watu wengi kama wale. Ndio maana nimeamua nikuita hapa nje tuje tuzungumze. Mimi mke wangu nilimfukuza kutokana na tabia zake mbaya. Alitembea na rafiki yangu Kigobora. Lakini nashangaa nimepigiwa simu tena kwamba kuna kikao nyumbani kwa Kigobora. Kama unavyojua mimi na wewe tumebaki wawili, wewe ndio dadangu ninayekutegemea. Unaona? Mbona bora nikufuate sasa unisindikize tukasikilize kinachozungumziwa kule. Maana mimi siwezi kwenda peke yangu dadangu.
Unajua mdogo wangu wewe msiri sana. Yaani wewe ni msiri, ni msiri. Unasubiria mpaka jambo likufike shingoni ndio uanze uje niambie kweli? Kwani usingeniambia mapema bwana dada yule mwanamke hivi na hivi na hivi? Unakuja kuniambia leo hii. Lakini sawa, wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi lengo langu kubwa ni kwamba tu unisindikize twende kule. Ili nawe ukawe shahidi. Kwa sababu mimi na Kigobora tuna ugomvi. Sasa nikifika pale kwa mfano kama nikiuawa, twende tusikize tulichoitwa basi. Ili na wewe kesho na kesho kutwa uwe shahidi kama dadangu. Kwa sababu hata hivyo rafiki yangu Mlelema ana mambo mengi sasa hivi. Bora hata kama ningekuwepo yule angenisindikiza.
Basi sawa, haina shida. Wewe utakapokuwa tayari utaniambia.
Sawa, mimi nadhani nitakuja kukuchukua. Kwa jiandae tujiandae, yani muda wote mimi nitakuja kukuchukua, tunakuja kunisindikiza.
Basi sawa.
Naona nikuache sababu muda wenyewe tunajua.
Subiri basi nasonga ugali, maana nimekuisha pale chumba liko kipo jikoni.
Dada, hata hamu ya kula basi nayo mimi sina hata hamu ya kula kabisa, nisijisikii niko vibaya.
Basi sawa.
Ah, poa basi.
Sawa.
Ndugu zangu, kwanza nashukuru nyinyi wote kuitika wito huu wa kikao hiki. Lakini sisi kwa siku ya leo tupo kwa ajili ya jambo moja. Nadhani wengi wao mnafahamu ya kwamba Kigobora na Mwendesha ni marafiki, lakini baadaye urafiki wao umezidi, umekuwa ndugu. Lakini sasa cha ajabu, ndoa zao zimeingia kwenye utata. Sasa tuko hapa tunataka tujue ni mdudu gani aliyeingilia humu ndani katika ndoa. Tufahamu wote.
Tumuuliza Kigobora. Maana Kigobora ndio anaweza kugombanisha kumleta huyu mwanamke hapa.
Mama, mimi sitaka kumlaumu huyu mwanamke.
Mlamuni yule pale Mwendesha. Mwendesha ndio amesababisha haya yote ya kuishi na mke wangu.
Wewe ishia hapo hapo. Mimi sijawahi kutembea na mke wako hata siku moja.
Kweli anajulikana leo.
Sawa.
Mume wangu nakuheshimu. Tena nakuheshimu. Sijawahi kutembea na Mwendesha. Atabakia tu kwa shemeji yangu na namheshimu sana.
Wewe unasema
Unajikosha tu mwanamke shetani mjala. Na sijatembea na
Wewe wewe ukanda mume wako kazi kuingilia ndoa za watu.
Wewe
Siku zote
Wewe
inahusu mwanamke Acha.
inahusu dada yangu mwangalia. Minyoo ya na mume wako.
Angel.
Jua yako.
Angel, wewe una uhakika kama mimi nimetembea na Kigobora?
Uhakika nao.
Kwa nini simsingizie mtu mwingine?
Ah.
Eh.
Kwani kaka mwanamke umemtoa wapi? Yeye anakuja tu juu juu, muda wote unamwangalia sana. Sijui ukoje, kwanza mtoa wapi eti? Anatia hadi kero.
Afu tena huyu hapa si muone sura mbaya kama unashinda mwenye kujua.
Angel, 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 Angel. Angel. Angel.
Yaani unakosa mbele ya ndugu zako.
Angel. Hey, hebu basi tulieni.
Nijua kakaangu hata usingemwoa. Jike gani hivi?
Umesikia?
Kaka nyinyi hamjakijua
Sikiliza Angel, mbona wewe bishi wewe Angel, wewe Angel, Angel.
Wako, unatia aibu mume wako.
Angel.
Ndiye kwanza.
Wewe dada.
Unakulia na mkauka kako.
wewe kuolewa na minyoo yako ya shetani.
Wewe dada. Dada, hebu tusikilizane basi jamani, mbona mnakupo hivyo? Eh? Angel, kwani utulie mdogo wangu vipi? Tupo hapa kwa ajili ya swala leo, alafu tena unaanza kupiga piga kelele piga piga yani.
Ndio maana nikasema huyo mdogo wako hana hata adabu. Hata mbele ya kaka yako unaonyesha kuwa huna adabu.
Sawa, anyway, sawa, imeisha.
Adabu wewe mwenyewe una bwanako asingekuacha mpaka kaja kwangu.
Sio una heshima ndio maana.
I say,
Unaona?
mbona mnafanya vitu ambavyo sisi hatuvifikirii kabisa? Mjomba, mimi nafikiri tukianza kuongea hapa tumalize.
Yes. Kabisa.
Nafasi hii tuliyokuwa nayo leo tutumie kumaliza hili zoezi. Lishe kabisa. Kwa sababu naona hapa kila mtu ana hisia zake ziko juu kweli kweli. Kwa hiyo mjomba, naomba utumie nafasi hii. Basi uangalie kitu gani kinafaa ili zoezi lishe. Ikiwezekana watu kama vipi, wala hata hapo tujue nani mkweli, kwa sababu hapo inaonekana kila mtu kaficha yake moyoni mwake. Kwa hiyo naomba mjomba tumie nafasi hii ili kulimaliza hili zoezi.
Asante. Umeongea point kijana mwenzangu. Jamani, ninaomba niseme kitu. Kama mmeshindwa, basi naomba kuanzia hivi nilivyosimama mnyamaze. Naona mnarumbana tu. Ipo suluhisho. Lazima jambo hili kwa siku ya leo likamilike. Kipo kitabu cha Mungu. Aliyefanya anakataa hajafanya, hakika kitamwangamiza siku asiyokuwa anatarajia. Mko tayari kupokea hiki nitakachoanza kukifanya kwa sasa hivi?
Niko tayari mjomba.
Kigobora, uko tayari?
Mimi niko tayari, ila leo huyu mwanamke wangu anaumbuka leo.
Sawa. Angel, uko tayari?
Sasa kwenye vikao mnaleta tena mambo ya vitabu.
Jibu ni moja, uko tayari?
Kama wako tayari mimi natosha, siko tayari.
Okay. Onyesha. Uko tayari?
Ndiyo, nipo tayari.
Asante. Kijana. Tena kijana mwenzangu, mjomba wangu, simama na hicho kitabu.